Sasa nisome maandiko matatu kutoka Agano Jipya. Andiko la kwanza naomba niruhusu nisome Warumi sura ya 8 mstari wa 12 na wa 13. Hilo ndio andiko la kwanza. Warumi 8 mstari wa 12 na wa 13. Biblia inasema, basi kama ni hivyo ndugu, tuwa deni. Tuwa deni. Unajua kudaiwa? Tuwa deni. Ulishawahi kudaiwa? Ulishawahi kudaiwa? He. He. Na kuna watu wanajua kudai, si unajua eh? Kuna watu wanajua kudai. Sasa Paulo anasema basi kama hivyo ndugu, tuwa deni. Tunadaiwa. Tunadaiwa nini? Warumi 8 mstari wa 12, Romans chapter 8 verse 12. Tuwa deni. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema we are obligated. Yaani ni jambo ambalo unajua deni, dawa ya deni ni kulipa. Hakuna mahali utaenda utawekewa mikono deni litaahirishwa. Dawa ya deni ni kufanya nini jamani? Ni kulipa. Mungu akifanya kwamba yule jamaa akusamehe, jina la Bwana libarikiwe. Tuwa deni sisi, tunadaiwa. Si wa mwili tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Ndio deni tulilo nao, ya kwamba tusiishi kwa mambo ya mwilini. Kwa nini? Mstari wa 13. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa roho, mtaishi. Mtoto mmoja aliamua kwenda kumtrick babu yake. Alienda na panzi kwenye mkono na akiwa amemkunja namna hii, lakini ukweli yule panzi alikuwa mzima. Akamwambia, babu, mimi nina panzi mkononi, niambie huyu panzi ni mzima au amekufa? Lengo lake ilikuwa ni nini? Babu akisema huyo panzi ni mzima, anambinya hivi taratibu tap, alafu anamwambia umekosa babu. Babu akisema panzi huyo amekufa, kwa sababu alikuwa hai, atamrusha. Babu umekosa. Babu akamwangalia machoni mjukuu wake, akamwambia jibu unalo mkononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, jibu unalo mkononi mwako. Paulo anazungumza mambo very serious hapa. Anasema kuna mambo tukifanya tunakufa, na kuna mambo tukifanya tunaishi. Yaani hilo ni deni, yani tunadaiwa. Basi kama hivyo ndugu, tuwa deni, tunadaiwa, si wa mwili. Ingawa tuna mwili, lakini sisi hatupaswi kuishi kwa kufuata mambo ya mwili, kwa maana tukifanya hivyo tutakufa. Na kifo kinachozungumzwa hapa sio kifo cha kimwili, kinazungumziwa kifo cha kiroho, eternal separation, kutengwa na Mungu. Kwa hiyo watu wengine wanaweza kuona tunaishi kimwili, lakini spiritually we are dead. Kiroho tumekufa. Unaona? Lakini anasema kama tunataka kuishi, the choice is us. Iko mkononi, the power is in your hand, iko kwenye mkono wetu. Tukifanya matendo ya mwilini tunataka kufa, lakini tukiafisha matendo ya mwili kwa roho tutaishi. Na neno hapa linazungumza tutaishi, neno la Kigiriki lilotumika hapa ni zoe, inazungumzia eternal life, maisha ya milele. Na nisikilizeni watu wa Mungu, maisha ya milele hayaanzi siku ile utakapokufa kwenda mbinguni. Maisha ya umilele yalianza siku ulipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ulipokea uzima, na huo uzima uliopokea ni uzima wa milele. Sema amina watu wa Bwana. Andiko la pili naomba niruhusu nisome Yohana 6:68. Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Unaona Petro hapa anafafanua moja kwa moja, unayo maneno si tu ya uzima wa milele, eternal life. Halafu nisome Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kama unapenda kuandika kichwa cha somo, andika simply, twende kwa nani? To whom shall we go?
Kwa wale ambao mlifanya maamuzi siku moja ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Kuna watu wana neema kubwa sana, wamezaliwa kwenye familia ya wokovu, wakaishi kwenye hiyo familia ya wokovu, na wao wakajikuta automatically wameokoka. Jina la Bwana libarikiwe kwa ajili ya watu hao. Lakini wewe ambaye kuna siku uliamua kuokoka, uliamua kumwamini Yesu Kristo, unakumbuka jinsi ilivyokuwa vigumu. Why? Kwa sababu kabla hujaokoka, shetani anakuwa ndani yetu, Yesu anakuwa nje. So Jesus is calling from the outside. Yaani Yesu anakuita lakini kutoka nje. Unasikia maneno yanahubiriwa, yanakwambia ukiokoka utasamehewa dhambi zako, ukiokoka utapata uzima wa milele, ukiokoka 1 2 3 4. Lakini kwa sababu shetani alikuwa ndani, anakwambia usiamini hiyo, acha hiyo. Kwa hiyo it was a struggle. Kwa sisi tunayohubiri mikutano ya Injili, ukimuona mpaka mtu ananyosha mkono anatoka, ujue ame struggle sana, kwa sababu Yesu wakati huo ana power, lakini he is outside, yuko nje. Ukishapiga magoti ukaongozwa ile ya sala ya toba ukaokoka, nini kinatokea? Jambo la kwanza, shetani anafukuzwa kutoka ndani yako. Pa! In fact anaondokaga mwenyewe. Yani ukishaanza kusema Bwana Yesu nini, yani once you believe, once you trust Bwana Yesu, shetani anatimkaga mwenyewe. Sasa Yesu anakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Shetani sio kwamba anaenda mbali. Anatoka sasa na yeye anaita from the outside. Kama ambavyo Yesu alikuwa anakuita from the outside. Niamini, ukiniamini nitakusamehe dhambi, nitakupa uzima wa milele, nitakuponya, nitakufungua. Halafu baadaye unaamini. Na shetani naye akiwa nje anasemaje? Anakuambia hivi, unaona baada ya kuokoka, unaona mambo yalivyo magumu, wewe umeokoka lakini unamisi nini huku? He is preaching. Ukweli mimi mwenzenu ningetamani shetani siku moja atokee mtu amuue shetani. Halafu televisheni zitangaze kwamba jamaa fulani Zanzibar amemuua nani? Yaani wewe tungekupa maua. Kwa sababu anatusumbua. Tulikuwa na mshirika mmoja zamani hapa, alikuwa anaomba. Siku moja aliomba mpaka nikafumbua macho. Yaani unajua sio rahisi wakati mtu lakini nilifumbua kwa kweli. Maana nilisikia maneno anayoongea, nikaona jamaa anashughulika na shetani. Akasema, shetani ninakupiga roba. Na hapo ndio nilifumbua macho. Nikasema leo shetani amekoma leo. Akasema ninakupiga roba. Na hakuishi hapo, akasema ninakupiga mtama. Nikasema piga mtama. Na kukanyaga. Nikasema kanyaga. Halafu ameweka mkono hivi kama upanga, anasema shetani ninakata kichwa chako. Nikasema kata. Ninakata mikono, ninakata miguu. Nikarudi nyumbani nasema haleluya, shetani ameuawa. Hata tusumbua. Mshirika wa Kariakoo amemuua nani? Sasa kesho yake tunakuja kwenye maombi na msikie yule yule kijana tena na kupiga roba. Sasa nani huyu? Si tulimuua jana? Huyo kijana baadaye akaitwa akawa mchungaji. Baada ya kumpiga roba shetani, shetani alimpiga roba yeye. Yaani yeye alipigwa roba na nani? Shetani hafi, I'm telling you. Usimsikilize, ni mwongo, Ni baba wa uongo, atakwambia mbona umeokoka lakini mbona kile huna, mbona umeokoka mbona kile huna, kama umeokoka mbona hujaolewa, kama umeokoka mbona kazi sijui na nini, kama umeokoka mwambie achana na mimi. Jambo la kwanza ni uzima wa milele, hayo mengine yatafuata kwa wakati wake na majira yake. Kama ninaongea na mtu aseme amina, piga kelele, asema haleluya. Kwenye ile andiko tulilosoma, andiko letu la msingi ni Warumi 8:1-2. Paulo anazungumza mambo mawili. Jambo la kwanza, anatoa tamko la kisheria, very strong legal statement, tamko la kisheria. Ni kama amesimama mahali anasema, sikilizeni, hakuna tena hukumu. Ngoja ni pause hapo. Siku moja niliwahi kusema kuna tofauti ya kusoma Biblia na kujifunza nini jamani? Biblia. Tunaposoma Biblia tunasomaga haraka, tunaenda, halafu tunajiridhisha. Wakiuliza wangapi wamesoma Biblia jana, na wewe unanyosha mkono na mimi nanyosha mkono. Lakini did we really understand? Tumeelewa kile tulichosoma? Kwa sababu nguvu ya neno haiko kwenye haya maandishi, hapana. Nguvu ya neno iko kwenye maana ya maneno na unapoyatendea nini jamani? Kazi. Ukichukua hili kama huelewi maana yake, hujui mamlaka ulionayo, ukaweka kwenye mto eti mapepo yasikuswage kwa sababu umeweka hii kwenye nini? Yaani atakuswaga na Biblia umeiweka wapi? But once you know, ukielewa ya kwamba ninayo mamlaka, Yesu yuko ndani yangu, ninayo nguvu. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Yaani hili neno unalihamisha, badala kutokuwa kwenye umma karatasi, unalihamisha, unaliweka ndani. Ni kama Daudi alivyosema mahali fulani, akasema, e Bwana, neno lako nimeliweka kwa wingi moyoni mwangu. Natamani ningelikuwa na namba ya simu ya Daudi nimuulize, ulifanya fanyaje hata ukaliweka neno la Mungu ndani yako? Ninaamini angeniambia, Kaganga, nimeliweka neno la Mungu ndani yangu kwanza kwa kulisoma, kwa kuliamini, kwa kulisikiliza, nikalijaza moyoni mwangu. Halafu anaendelea anasema, e Bwana, neno lako nimeliweka kwa wingi ndani ya moyo wangu ili nisikutende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mstari wa kwanza Paulo anaanza na sasa basi. Ungesoma kwenye Biblia ya Kiingereza anasema therefore. Kwa hiyo, therefore is a conjunction. It connects two statements. Yaani ni kiunganisho. Ukishasikia mtu anasema kwa hiyo, maana yake kuna kitu alikisema mwanzo na sasa kuna kitu kingine anataka kukisema. Sisi tunavutiwaga sana na kile kinachotaka kusemwa, na matokeo yake tunachanganyikiwa kwa sababu kuna mambo huwezi kuyaelewa mpaka ujue hapo awali alisema nini. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina. Kwa hiyo kama ni mtu unayejifunza Biblia, ukikutana na neno kwa hiyo au kwa Kiingereza therefore, unataka kujua hivi kabla ya hili ambalo ninalisoma alisema nini? Hatuna muda. Ukirudi nyumbani soma Warumi 7 mstari wa 7 mpaka 25, andika ukajisomee. Paulo anazungumza mambo matatu kuhusu sheria, Torah na dhambi. Kuna watu wanataka tudili na dhambi kwa sheria. Yaani weka sheria mchungaji. Sasa Paulo anatusaidia, anasema hivi, yani kudili na sheria na dhambi, yani sheria haijawahi kuishinda nini jamani? Dhambi. Ukisoma hiyo mistari utaona Paulo anazungumza mambo matatu kuhusu sheria. Anasema kwanza, mambo mawili sorry. Kwanza, sheria sio mbaya. Torah sio mbaya. Kwa nini? Ukisoma hiyo mistari itakusaidia. Anasema kwa sababu ilitusaidia kujua dhambi ni dhambi. Yaani ni hivi, Paulo anasema hivi, kama sheria isingesema kutamani ni dhambi, tusingejua kwamba kutamani ni nini jamani.
Imetusaidia. No. Lakini jambo la pili anasema hivi, tatizo la sheria ni hili. Japokuwa linatuambia hii ni dhambi, moja, halituambii tunaishindaje. Ni kweli tuna hukumu, lakini tunashindaje? Tunaishindaje? Na Paulo anaenda mbali zaidi, ukisoma hiyo mistari anasema hivi, sheria sio tu imetueleza habari ya dhambi, lakini kwa namna moja au nyingine imeibua shauku la watu kufanya dhambi. That is Paul. Why? Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ana kawasi fulani ndani yake. Ndio maana shuleni walimu waliposema kesho mnatakiwa mvae raba, wanafunzi wanatoka, kwa nini tuvae raba? Yani kuna yani huwezi tu kutii hivi hivi mpaka kwa nini? Kwa nini? Why? Yaani kuna watu hata ukiwaita ofisini kuongea nao, marafiki zao wanawasubiri pale nje, wakitoka swali la kwanza, mchungaji amesema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tukiwa chuoni Nairobi, mimi na rafiki yangu tukaamua kufanya utafiti mdogo. Katika level tulikuwa tunasoma, tulitakiwa tufanye tafiti. Sisi tukaamua kufanya a simple research kwamba mwanadamu hivi ana uasi kiasi gani ndani yake, pale ambapo ameambiwa kuna sheria na pale ambapo hajaambiwa kuna sheria. Kwa hiyo tukachukua projector tukaipeleka kwenye chumba cha watoto wadogo wa nursery, no, wa darasa la kwanza nafikiri. Halafu yani kwa mara ya kwanza tukaiweka hiyo projector, ina rangi nzuri, inavutia. Tukamuomba mwalimu aturekodie wangapi walikwenda kufanya nini, kuigusa. Watoto wangapi walivutiwa wakaiangalia wakagusa. Akaandika idadi. Baadaye, baada ya wiki moja, tukaweka tangazo juu ya ile projector, don't touch, usiguse. Tukamwambia mwalimu aturekodie. Tuligundua jambo la ajabu sana. Yaani kabla hatujasema usiguse, wanafunzi katika darasa la wanafunzi walikuwa 35, walio kwenda kugusa walikuwa 8 tu. Tulipoweka tangazo don't touch, wanafunzi 28. Don't touch, kuna nini humu? Unajua mimi siku moja nimeenda kwenye jumba la kumbukumbu hapa Zanzibar pale la Sultani. Mle nimeingia mle, sasa kuna meno ya tembo, unaona? Wameandika usifanye nini? Usiguse. Yaani nilishangaa tu mimi naangalia huku. Yaani mimi na akili yangu mtu mzima kabisa. Yaani kwa kweli wanadamu sisi. Alafu nikasikia nilipogusa binti mmoja anayedumu kumbe amekaa pale na ananiangalia tu. Nikaondoka taratibu. This is what Paul says. Ngoja nisome mistari michache tu uone ni usifikiri na tunga ya maneno. Mstari wa 7 anasema tuseme nini basi? Torati ni dhambi? Hiyo sheria. Torati ni dhambi? Hilo ni swali. Halafu anakataa anasema hasha, no. Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria. Hichi ni Kiswahili cha zamani simple. Anasema nisingeijua dhambi kuwa ni dhambi kama sheria isingesema ya kwamba kuwa ni dhambi. Na baadaye anaendelea anasema kwa kuwa singalijua kutamani kama torati singalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Unaona sasa, alipoambiwa usitamani kukatengenezwa kutamani. Mstari wa 24 anasema ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa kwa mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Sasa Paulo anazungumzaga lugha ngumu sana, lugha ambayo hata Petro mahali fulani anasema kwenye waraka wake wa pili sura ya 3 mstari wa 15 anasema hivi, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo. Petro anazungumza habari ya Paulo, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo Alifanya nini? Alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Kwa hekima aliyopewa. Neno hekima hapa ni wisdom, kwa maarifa aliyopewa. Mungu alimpa maarifa mengi sana Paulo. 16, vile vile kama katika nyaraka zake zote akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo. Huyo ni Petro. Anasema na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa. Petro anaposema bado anasema kwa sheria ya mwili bado inaitumikia dhambi. Hasemi ya kwamba dhambi bado iko ndani yangu. Anasema lile kabla ya kuokoka shetani alikuwa ndani yako, Yesu alikuwa nje. Na ndio maana sheria uliokuwa unaitumikia ni sheria ya dhambi na mauti. Ingawa sheria ya uzima ilikuwepo, lakini ilikuwa pembeni. Ndio maana Yesu akawa anabisha hodi ndani yako, akasema kwa sauti ya upole. Wengine mlishuhudiwa, wengine mlisikia mkutano wa Injili, wengine mlienda tu kanisani mchungaji akahubiri, ukasikia ndani yako ya kwamba hii sauti ni ya ukweli, ukamwamini Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, listen to me, shetani hafi, ila anakaa pembeni. Akikaa nje bado anaendelea. Yani katika jitu ambalo halikati tamaa ni linani? Kule vijijini wanasemaga eti fisi, ukitembea hivi fisi anakufanya nini? Anakufuata, anaamini mkono utafanya nini? Ndio maana shetani hawezi. Yani he is somewhere there around you. Hata hapa ninapohubiri yuko nje anasema uongo. Wewe why mission umekaa sana hapa. Utaona watu wanaanza kuangalia nini? Unajua kuna neno lake liko huko mbele, anatakiwa apokee muujiza wake. Shetani anamwambia wewe ondoka, umekaa sana. Nyinyi nikuulizeni, kazini mkiambiwa saa 1:30 mnaendaka saa 3? Mkiambiwa mnatoka saa 9:30 utatoka saa 7? Yaani kweli unaweza ukakaa kazini ukasema leo najisikia nimechoka choka saa 5 hii. Wewe unataka kazi? Yaani bosi wako anakuuliza unasema hivi, bosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya sababu kwa nini Wakristo leo wanatapeliwa na walimu na wachungaji wa uongo, manabii wa uongo, ni kwa sababu ya uvivu. Mwambie jirani yako, acha uvivu wa kiroho. Kama ambavyo una bidii kazini na kwa mambo ya rohoni, nayo uwe na bidii. Jamani, amina. Soma Biblia, kaa, ukisikia mahubiri kaa, tulia, yasikilize, yaelewe, yaamini, yatendee kazi. Ukirudi nyumbani soma tena hii mistari tuliyosoma. Ukishindwa kuelewa piga simu kwa mchungaji muulize. Unajua zamani tulikuwa na majitu yanatusumbua, lakini leo hii unaweza ukaa Jumapili mpaka Jumapili hakuna mshirika amekupigia kukuuliza mchungaji, hivi kumlingana Mungu maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siku moja niliwahi kuhudhuria ibada ya Wasabato. Hivi hivi nikiwa mchungaji na askofu tayari. Alikuja kijana mmoja Zanzibar, amehamishiwa hapa, ni Msabato. Akaja straight ofisini akanambia, baba, mimi ni mchungaji kijana, naomba unilee. Msabato ananiomba mimi Mpentekoste nifanye nini jamani? Nimlee. Anatumia lile neno la kitaaluma, I want you to mentor me. Na wakati alikuwa anafanya masters akaomba pia ni supervise masters yake. Alikuwa anatafuta mtu angalau na masters, akaona mzee atanisaidia. Nikamwambia mimi ni Mpentecost, lakini akasema mzee, I don't care. Kwa sababu nimefuatilia, nimeona kuna kavitu fulani. Sasa nikuulize wewe, utamkataa huyu umwambia mimi siwezi kukumentor kwa sababu wewe ni Msabato? Utafanya hivyo? Nikamwambia sawa. Kwa hiyo alikuwa anakuja once in a week, nazungumza naye, nauliza maswali ya utumishi, naomba naye na nini na nini. Baadaye wakawa sasa anakwenda kusimikwa kwenye jimbo lao Morogoro. Kwa hiyo nikaalikwa. Ndio nilielewa wale watu wana bidii. Unajua Sabato huwa inaingiaga Ijumaa jioni. Ndio Sabato inafanya nini?
Wakishaenda Ijumaa jioni. Kwa hiyo mimi nilienda Morogoro, Sabato inaingia na mimi nikasema mchungaji, wewe unaweza ukabakia tu hotelini ukaja tu Jumamosi. Nikasema hapana, I wanted to learn. Kwa hiyo Sabato inaingia Ijumaa na mimi nikafanya nini? Wana vyakula vyao walishapika, maana ikishaingia Sabato huruhusiwi kupika. What they do, wanasoma neno la Mungu, wanaomba the whole, yani wanashinda Ijumaa mpaka Jumamosi, Sabato inaisha sijui jioni. Sisi hapa masaa matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa juu Kianga hapa kuna kanisa linaitwa Efata. Wale wakienda kwenye ibada saa 2, wengine mlikuwa huko hapa katikati yenu. Wakienda saa 2 ibadani wanatoka saa ngapi? Nyinyi mliokuwaga huko mbona mna nani hamsemi? Mpaka jioni. Unaona? Kwa hiyo mimi nikawahusudu wale wa Sabato. They stay in the house. Wanasema hii ni siku ya Bwana, Mungu ametupa. Alafu nikawa nawasikia wanasema Mungu ametupa siku 6 tufanye kazi, tufanye biashara, lakini hii Jumamosi kwa wao wanasema hii ni siku ya Bwana. Na sisi ndugu zangu, Jumapili ni siku ya Bwana. Mpigie Mungu wetu makofi. Nilipenda mambo fulani fulani, mambo mengine niliwaachia wenyewe. Wakanipa nafasi siku ya Jumamosi kwenye ibada, wakanipa nafasi dakika 10 kuongea kwenye ratiba yao. Waliniheshimu sana. Kwa mara ya kwanza ninaabudu Sabato. Nikasema jamani, unajua sisi wote hapa tunapambana twende mbinguni. Sasa kila mtu anasema ili uende mbinguni ni lazima ufanye 1, 2, 3. Nyinyi wenzetu wa Sabato mnasema ili uende mbinguni lazima uishike nini? Sabato. Sisi tunasema Sabato ni Yesu mwenyewe. Jamani, amina watu wa Bwana. Ndiyo pumziko. Lile neno Sabato, unajua kwa Kiebrania maana yake Sabbath. Sabbath simple maana yake pumziko. Yesu alipokuwa anaita alisema njooni kwangu enyi wenye kulemewa na mizigo nitawapa pumziko. Ungesoma kwa lugha ya Kiebrania angesema ningewasabath. Pumziko la kweli haliko kwenye siku, liko ndani ya Yesu Kristo. Uzima hauko kwenye siku, uko ndani ya Yesu Kristo. Mpigie Mungu wetu makofi. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina. Mimi nataka nimalize hii maneno tuombe. Kwa hiyo jamaa nikamwambia sasa mimi nashukuru sana ya kwamba nikienda mbinguni alafu malaika kasimama mlangoni ananiambia ya kwamba huwezi kuingia kwa sababu kuishika Sabato. Nitamkumbusha hii tarehe ya leo. Halafu niligundua hivi, kumbe haya madhehebu hayana tofauti sana. Yule mchungaji, yule askofu alihubiri, me I'm telling you, alihubiri mpaka nikasema si nimuite siku moja Kariakoo, lakini nikasema nikimuita watu wakagundua nimemuita Msabato. Sema ngoja bwana niepushe mabawa yangu, kunguru mwoga. Jamani, amina watu wa Bwana. What I'm talking, nazungumza bidii katika mambo ya Mungu. Nasema bidii katika mambo ya Mungu. Kabla ya kuokoka Yesu, amini shetani alikuwa ndani yako. Siku ulipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hajafa ila yuko nje. Huyo ndiye atakwambia usisome Biblia. Unataka kusoma, anasema usifanye nini jamani? Huyo ndio anakaaga nje. Unataka kuamka asubuhi kuomba, anasema usifanye nini? Ndio huyo unawekaga alarm kabisa. Yani kesho utaweka alarm uje kwenye maombi, inalia twe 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 twe. Yeye mwenyewe anakuambia peleka mkono kidogo kwenye simu. Wewe yani ni yeye. Zima hiyo nini jamani? Yani ni yeye. Ukipanga Ukiangalia TV anakutia moyo, endelea, angalia na BSS, angalia na Yanga na nani na Kagera, angalia Simba wanacheza na nani sijui. Unaangalia, lakini ukisema hivi ngoja nikaombe, yani unashangaa anasema usingizi, usingizi, usingizi. Ni yeye. Yani mimi nikwambie hivi, wewe kafanya uchunguzi, niliwahi kusema, ninarudia. Angalia masaa unayoangalia televisheni, rekodi, umeanza kuangalia saa ngapi? Utaangalia, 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 ukimaliza unaweza ukashangaa masaa 3. Halafu sasa sema nikaombe. Sasa andika kwenye kinotebook, nimeanza maombi saa 4:05. Halafu anza kuomba. Omba, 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 omba. Ukimaliza angalia saa, umemaliza saa ngapi? Umeanza saa 4:05. Yaani umeomba kabisa mpaka maombi yameisha, yani unasikia tu sasa. Unaangalia saa hivi kutoka saa 4:05 unakuta ni saa 4:11. Mimi nasema hivi, yule mshirika angefanikiwa kumuua shetani. Ndicho anachokisema Paulo. Baadaye anazungumzia zile sheria mbili, listen to me. Anasema kuna sheria, unajua dunia ina sheria, nchi ina sheria. Tanzania magari tunaendesha mkono gani jamani? Wa kushoto. Nilienda Rwanda, mimi rafiki yangu akanipa gari pale Kigali kwenye kamji kazuri kale. Nimetoka zangu huko kwenye ku keep left, mimi ni kwenye ku keep left, mimi nikawa naenda keep left, kumbe wao wana keep wapi? Wanaendesha kulia, wanazungukia wapi jamani? Mimi nikazungukia kushoto, magari uso kwa uso yakasimama, mahoni huku huku nyuma mahoni. Baadaye naona polisi wanakuja taratibu kwa raha zao, nikasema tayari nimeyakanyaga. Wakasema ndugu ni nini? Nikamwambia, nikachomoa passport, Tanzania. Tatizo ni Tanzania, sio mimi. Tatizo ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sheria huwa inakaa ndani halafu inatengeneza force. Ni vigumu. Yaani akili kila kitu kinaniambia kuendesha magari ni nini jamani? Kule nilishaambiwa unaendesha kulia, lakini nilipotoka akili yangu imekuwa tuned. The law is force. Utake usitake. Sheria inayovuta vitu vianguke chini, yani utake usitake. Listen to me. Ukapanda kwenye mnara mita 500, halafu kule juu ukasema hivi, jamani mimi najiachia kwenye mnara wa mita 500. Halafu tunakusii, tafadhali ndugu yetu, kwani kuna tatizo gani? Baadaye tunakaa tunaona jamaa huyu labda tumlete mke wake amshauri ili asijiachie kwenye ule mnara. Anakuja mama, mama anasema jiachie. Jamaa anasema kwanza sababu nyingine ya kujiachia ni wewe. Hatuna power tena, ni yake mwenyewe. Halafu tuko chini tunaangalia, hatuna la kufanya. Na huku kwetu huku rescue mpaka fire waje, wanakuja fire na wenyewe wataangalia. Ingekuwa kwa wenzetu wameshafika, waishaweka magodoro chini kuzunguka hapa, nani atakuwekea magodoro? Wewe jiangushege tu. Hatuna huo muda. Tuna matatizo kibao, tukuletee godoro wewe. Wewe ukijiangusha. Yaani tutakuangalia tu. Na magari yako fire yako hapo. Yaani ambulance inakuja kubeba maiti, wala sio kukuokoa wewe unaita kujiachia mita mia ngapi? Sasa sikiliza, nazungumzia force kwa sababu hii sheria ya mvutano inaitwa gravitational force, nguvu ya mvutano. Ukishajiachia kule juu pa, you are no longer in control. Yaani kuna jambo ukifanya moja huwezi kucontrol lingine. Ndio maana Paulo anasema hivi, kuna sheria ya dhambi imekuwa connected na mauti. Yaani huwezi kutenda dhambi halafu ukaishi. Yaani huwezi kusema mimi nitatenda dhambi lakini niende mbinguni. Yaani hakuna. Anasema when you sin you die. Hello. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni force.
Yaani ukishajiachia kule juu huwezi kufika katikati ukasema Mungu naahirisha. Yaani ukishajiachia kule juu usije ukaonaga kwenye sinema kuna watu wanaanguka paa alafu wanarudi juu cha. Ile ni sinema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishajiachia, kinachoamua ni nguvu ya mvutano, kwamba utafikia pua sio wewe unayeamua tena. Utavunjika shingo sio wewe unayefanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Paulo anasema hivi, kuna sheria ya dhambi na nini jamani? Na mauti. Lakini ashukuriwe Bwana, iko sheria nyingine inaitwa ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu. Sikiza Paulo anasema sheria ya Roho wa uzima iliyo katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sio kwamba sheria ya dhambi na mauti haipo, ipo, lakini imekuwa nullified, imetanguliwa na sheria ya uzima katika Kristo Yesu. Siku ulipomwamini ulipokea nguvu ya kushinda dhambi, lakini uwezo wa kutenda dhambi bado unao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu akikuchokoza ukiamua kumtandika ngumi, unamtandika. Sio kwamba uwezo wa kupigana uliondolewa, sio uwezo wa kutukana uliondolewa. Kuna watu wanatukana ni walokole. Miaka ya nyuma napita pita mtaani, nakuta ugomvi mtaani. Zanzibar ni aghalabu sana watu kukuta mtaani wanagombana. Sasa nashangaa, bwana ni mmoja, ni mshirika wangu, anagombana na mshirika wangu mwanamke, akachukua kanga akasema na akafunga kibwebwe, akasema wewe unijui mimi, mimi naweza nikamweka Yesu pembeni alafu tukajuana. Sasa mimi niko kwenye gari hanioni. Aliyaporomosha mpagani alishindwa. Yaani wewe unaonaje Mkristo wangu kashinda? Yaani yule mpagani alitukanwa mpaka akaanza kulia. Nikasema ah. Baadaye mimi nikafungua kioo kidogo, nikapita taratibu, nikawa namwangalia. Akaliponiona mchungaji, nikamwambia tukutane kanisani, mambo ya mtaani hayaendelee tu, kazi iendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho anachosema Paulo, anasema hivi, mkiishi katika mwili mkaifuata sheria ya mwili mwataka kufa. Lakini ukiishi katika roho, sheria ya roho ina uwezo wa kuitangua ile sheria ya mauti. Ni pale ambapo mtu anakuchokoza, unajisikia kumjibu, lakini ndani yako kuna sheria nyingine inakwambia hapana, hakuna anayenielewa. Jamani, amina. Ile ndio nimeiona clip moja mahubiri Marekani, ameingia kwenye treni akawa anawaambia watu habari za Yesu Kristo. Kijana mmoja akaja akamwambia don't tell us foolish, akamnasa kibao pa. Ukimuona yule mchungaji ni giant kuliko yule kijana, angeweza kumbobotoa tu namna hii. Lakini kwa sababu sheria ya uzima iliyo katika Kristo Yesu inatenda kinyume na sheria ya dhambi na mauti, yule mchungaji akamwambia hivi, akamwambia you have blessed me with this cheek, bless me with this cheek. Mimi nikasema mimi Mungu aniepushie hilo jaribu. Mimi unipigi kibao hata jaribu siku moja uone utajua. Yes, sema watu wa Bwana. Nisikilizeni. Ni ile sheria ikiwa ndani yako, unaweza ukashangaa hata Kaganga amepigwa kibao amegeuza na kibao na mkono wako. Nazungumza kama mwanadamu, unipigi kibao. Wewe unafikiri nilikushuhudia kwa nini mimi sivaagi tai?
Mimi sivaagi tai kwa sababu yalinikuta. Niko ofisini peke yangu namkemea jamaa bonge la baba. Peke yangu, toka pepo katika jina la Yesu, toka. Tai inaning'inia hivi. Sijui saa ngapi alitime tai. Ba! Na unajua ile mitai ya zamani ile, sio ya siku hizi. Ile tai la zamani kubwa. Akawa ananinyonga. Nasikia kabisa ameweka ti. Sasa hapa unabakia toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Wapi? Kija mwilini, tuachane mambo ya mwilini. Sasa sikiliza, kuna watu wananiangalia nasema wewe mchungaji gani? Mimi nikuulize. Wewe kweli ungekuja ilikuwa nadhani ilikuwa Jumamosi. Jumapili inakuja wazee wanasema jamani, tunasikitika sana. Nini? Mchungaji amekufa. Amekufa kufaje mchungaji wetu? Amekabwa na mapepo. Wewe ungejisikiaje? Sasa mchungaji gani anauawa na nini? Yaani mambo ya tai usingeyajua. Ungejua mchungaji kazidiwa na nani? Nikamwambia acha ujinga. Katika jina la Yesu toka. Mbona lilitoka pepo? Mbona lilitoka? Aya, sema amina watu wa Bwana. Sheria ya dhambi na mauti imetanguliwa. Listen to me. Tukichoka sisi wa Tanzania kuendesha magari kushoto, tunapeleka mswada wapi jamani? Bungeni. Wana debate. Na mimi ningelikuwa mbunge ningetetea hoja tuendeshe kulia, kwa sababu kwanza kushoto ni kinyume cha Biblia. Hata Yesu siku ile atasema wale waendao kushoto siwajui tena. Kwa nini tuendeshe kushoto? Tuendesheni kulia. Tuta debate. Baadaye wabunge wakishakubaliana, mswada ule anapewa waziri, anausaini, anaupeleka kwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa. Mama anasoma ule mswada, akitia sahihi leo tarehe 1 mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili, inakuwa inaitwa a new traffic law of 1st of February 2025. Sheria mpya. Kuanzia pale Watanzania tunaendesha magari mkono wa. Sasa wewe amka asubuhi useme mimi sitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko law inayosema hivi, vitu vyote vyenye density ndoo kubwa kuliko maji vinazama. Kwa nini meli inaelea? Ni kwa sababu wamestadi hiyo sheria wakaitangua. Mungu alistadi sheria ya dhambi na mauti, akaleta sheria ya uzima iliyo katika Kristo Yesu. Huyo Yesu akiingia ndani yako, sheria ya dhambi na mauti haifanyi kazi tena. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Kwa nini ndege linaruka? Mimi kwa mara ya kwanza Muhehe, mimi naenda Marekani, nikakatiwa KLM watu zaidi ya 500. Kwa kweli nilikamle nikasema kungelikuwa na train mimi ningeenda na nini? Nikasema ili ndege litainuka, watu 500 na mizigo yetu, lakini ndugu litainuka pu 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 pu. Kwa nini? Kwa sababu kuna sheria inavuta vitu chini, lakini wao wamestadi wakaweka sheria nyingine inaitwa upthrust. Lakini si tu hivyo, wakaweka na limashine kubwa ambalo linaishinda ile sheria ya mvutano. Sio kwamba sheria ya mvutano haipo, iko pale pale, lakini kuna mashine inaishinda hiyo sheria ya mvutano. Sheria ya dhambi na mauti iko, lakini ndani yetu tunaye yeye aliye mkuu kuliko aliye duniani. Tuna mashine kubwa. Asema amina watu wa Bwana. Nione mikono ya watu ambao ndani yao yupo Yesu Kristo. Jamani, amina.
Amina, watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Siku moja tuna fly kutoka Entebbe tunaenda Goma. Ninaiombea sana Kongo kwa sababu I've been to Goma. Kwa hiyo tulikuwa tuna fly kutoka Entebbe na kandege kadogo kadogo tunaenda Goma. Huku mbele kadogo kadogo kwa watu wanne. Sasa mbele nimekaa mimi na pilot mzungu, tulikuwa watatu tu. Nyuma kuna mzungu mwingine rafiki yake huyu pilot. Halafu akaanza kuongea, anamwambia yule mzungu wa nyuma, anamwambia hivi, nini kitatokea ukizima engine? Tuko juu. So huyu mzungu ana nini huyu? Mimi nimetulia na wasikiliza. Aka ka pilot kanamwambia hivi, ngoja nizime uone. Kamwambia hebu zima uone. Sasa eti kwenye ndege unamfanya nini? Nikamwambia wewe mzungu, tusitaniane. Haya mambo yenu hayo kumchokoza Mungu mtafanyaga mimi simo. Usizime. Akasema nikizima kidogo itaenda chini, alafu nitawasha. Akasema hamna, don't ever dare. Mzungu akasema nimekutana na Mswahili hapa. Nikamwambia Rune, tuache utani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni tunataka kwenda, lakini sio haraka namna hiyo. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Nione mikono ya wale waendao mbinguni. Kesho. Mwaka kesho. Miaka 10 ijayo. Mbinguni tunataka kwenda, lakini sio leo. Hata mimi nitaenda, lakini sio leo. Bado nipo sana. Jamani, amina watu wa Bwana. Mungu akupe uhai, Mungu akupe uzima. Nisikilize, hili ni neno la unabii. Mungu akufanikishe bado ukiwa kijana. Mungu akupe magari bado ukiwa kijana. Ufurahie. Sema amina watu wa Bwana. Mafanikio yakija uzeeni hayana raha. Mafanikio yaje bado ukiwa kijana. Sema amina na iwe hivyo. Sema amina na iwe hivyo. Sema amina. Sema amina. Jamani, amina. Nilienda mahali fulani, nilishuhudia jamaa wamemnunulia mchungaji gari la V8 na mimi nilikuwepo. V8 jipya lile lenye kama plastiki. Lakini mchungaji yule alikuwa na miaka 89, my friend. Kwa hiyo wanampa funguo, namuona ana struggle hata kufungua ule nini. Mimi nikakaa nikasema, sasa hii gari ataiendeshaje huyu baba? Jamani, maua yangu nipeni bado na nguvu hivi. Sawa sawa watu wa Bwana. Nipeni bado na nguvu hivi. Jamani, amina. Tusijokiane hapa na miaka 90 eti ndo mnanipa nani? Mungu akufanikishe ukiwa bado kijana. Nasema hivi, Mungu akufanikishe ukiwa bado kijana. Mungu akufanikishe ukiwa bado kijana. Maana yake ni hivi, ingawa Yesu yuko ndani yako, lakini ile sheria ya dhambi na mauti bado inatenda nini? Kazi. Usije ukajaribu ukasema hivi, mimi nimeokoka ngoja niende disco. Tumeelewana eh? Nyinyi vijana, wenzako wanakuambia twende disco, utakunywa soda tu. Wewe nenda. Utaniambia kwamba kumbe ile sheria ya dhambi na mauti bado haiko nini jamani? Haiko mbali. Yaani ukifika pale utakaa kwanza, watu wanakunywa nini? Soda. Na kama ulishawahi kunywa pombe, inakuita pale inakwambia njoo kidogo tu, kidogo. Baadaye unashangaa mlokole kabisa yuko kwenye maliko ti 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 ka ti. Ha. Na siku hizi mitandao ilivyo hivyo, watu wanafanya nini? Wanakuzoom. Kesho kwenye tiki tiki toku tiki toku. Mshirika wangu fulani mahali fulani miaka ya nyuma huko hivyo hivyo, twende tu, wewe utakunywa soda tu, wewe utafanya nini? Sikiliza, watu hawa watu ambao hawajaokoka, you cannot trust them. Akaenda, na ni kweli alikuwa anakunywa soda, lakini baadaye alishangaa hiyo soda ilimlewesha, akalewa tiki tiki, watu wakabeba. Kumbe Yuko pale wenyewe, vipi mambo? Nimeokoka. Umeokoka, umekuja huku, tulia. Alipoenda chooni watu wakatia nini? Kutia drug kwenye nini? Kwenye kika. Yeye anafikia anakunywa soda, baadaye anaona tu akili inaenda tu. Maana sielewi. Mchokoza shetani. Usiende. Jamani, amina watu wa Bwana. Kaa mbali. Sema amina watu wa Bwana. Uwe mtu wa kanuni, sema amina watu wa Bwana. Kama uliwahi kuwa mlevi usisogee karibu na baa, sema amina watu wa Bwana. Kama ulikuwa mgomvi, ukikuta ugomvi kimbia. Kwa sababu ile sheria ya dhambi na mauti bado inatenda nini? Kazi. Haiko mbali. Ikitokea kuna mshirika hapa amemuua shetani, atuambie. Tutakushukuru sana. Tutakupa sadaka ya shukrani. But he's still there. Ashukuriwe Bwana. Iko sheria ya uzima katika Kristo Yesu. Nione watu ambao Yesu yuko ndani yao. Hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya Kristo imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Simama kwa miguu yako mtu wa Bwana. Hallelujah.